Piga moyo konde, ya Rabbi Mola ndo mpaji, matatizo matatizo yatakwisha.
Makala ya Tembea Tembea Uasin Gishu hayatakuwa yenye natija nisipokupeleka hadi viunga vya Eldoret.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Daystar TV, kisengere nyuma cha Daystar. Hii ni makala spesheli ya Tembea Tembea Uasin Gishu, na hii leo nimeweza kutembea tembea Uasin Gishu, na leo ni mengi utajua.
Hii leo mhusika mkuu katika makala haya ni Alex Odanga Mkoa. Alex, tofauti na binadamu yeyote, anaishi kando ya reli katika mtaa wa Kapsoya. Kibanda hiki chake ni sebule, analala papa hapa na anaiona ni kasri.
Nani?
Mimi kwa majina naitwa Ndanga Mkoa, nizaliwa Muri huko Luanda, huko Muri, huko upande wa Kisumu. Unajua ile njia ya kuenda, unajua majengo huko, kwa majengo kuna gari hapo, unaweza panda gari hapo kama kuchukua kitu kama mia ama finje, unateremka kwa hiyo tawe inaitwa Luanda town.
Aha. Aha. Aha.
Alex alizaliwa katika mtaa wa Luanda, kaunti ya Vihiga, akiwa ndiye mtoto pekee wa wazazi wake. Aliamua kuyaacha makazi ya wazazi wake na kuzuru kaunti ya Uasin Gishu ambako uchochole unamkodolea macho na utajiri kumpa kisogo. Anakiri mwenyewe kwamba sababu zilizompelekea kuhama kwao ni kwamba anapenda raha na anachukizwa sana anaponyimwa uhuru.
Ukikaa huko sasa huwezi pata vile unataka, huwezi pata freedom vizuri.
Aha.
Sasa nasema
Ulitaka tu hiyo uhuru wa kukaa peke yako kujifanyia vitu unapenda.
lakini sasa nikapa nilikuwa na Buda Mungu akamchukua.
Mhm. Mhm.
Sasa vile Mungu alimchukua sasa mimi nikabaki peke yangu.
Mhm.
Sasa ndio nilikuwa nasema sasa ile kanyumba yenye Buda yenye aliwacha.
Mhm.
Aliwacha kwa mkono ya nani, aliwacha nani anakaa ndani sasa.
Mhm. Sasa hujai jua ni nani anaishi hapo.
Sasa sijui sasa, lakini wakati walijenga hiyo nyumba mimi sikukuweko.
Mhm. Mhm.
Na wakati wakiboma mimi tena mimi sikuweko.
Mhm.
Lakini hapo ndio mimi nilizaliwa.
Uhuru wake ni kuishi maisha binafsi isiyo na kifani. Kama anavyonieleza, yeye ni mraibu sugu wa kuvuta msokoto wa bangi na hivyo kuwa mfungwa katika jela ya dawa za kulevya, na kufunguliwa kwake ni kitendawili kisichoteguliwa.
Sasa vile vitu yenye baba alikuwa anatumia ndio mimi nilikuwa natumia sasa.
Kama gani?
Sasa kama bangi, sigara, hata mpaka na pombe yote.
Aha. Aha. Msokoto mmoja wa bangi ni shilingi ngapi?
Wanasemanga ni 100, kuna ya 100, kuna 200, yaani kuna ya shilingi 10 na kuna ya 20.
Kama wasemavyo ni kwamba maisha ni mfuko wa moshi, ukipita haurudi. Gulamu huyu ana takriban miaka 30, lakini unavyomtazama anakaa mwenye elimu ya makamu. Ana nywele timtim zenye mafundo mafundo nazo chafu chafu, hauamini kama kuna maji humo anamotoka. Harufu kutoka mwili wake inakupa taswira na jazanda ya maisha yake. Kama wasemavyo, hakuna barabara isiyo na hurafa ama kona. Lakini kwa Alex ananieleza hana changamoto, kwani kibanda chake anakiona kama kasri na ikulu.
Sasa hakuna changamoto unapitia?
Nini kitu poa?
Unafurahia?
Anafanya kazi ya kuokota chupa za plastiki na kupata shilingi 100. Kwake ni hela nzuri, sababu ikiwa hana gharama ya maisha.
Sasa ile fedha mimi napatanga ni hiyo hiyo pocket yangu sasa, ile ya unajua hii pocket kubwa iko, yaani gunia ya Manila hii.
Gunia. Aha.
Hii napata ingine sijui ni ya viatu, sijui ni ya iko tu ni ya vitu mingi mingi.
Aha.
Sasa nikipata hiyo sasa hii ndio naenda uende nayo kusonga kwa mtaa mtaa kiasi.
Aha.
Naingia ingia kiasi hizo ma plastic kama ziko. Yaani si ati najuanga zile zimekuwa rejected, zile zimepast past, yani zimekaa yani kama miaka 10 bila yani ya.
Aha. Unatafuta ile zezee kabisa.
Ile zile imekuwa rejected kabisa, yani yenye hiyo ndio napeleka kwa madam huko, napelekea madam huko, naenda na.
Sasa unapeleka wapi mkubwa?
Sasa nikijaza gunia sasa inabidi sasa nipeleke pale tena, na pia tena madam tena kufika huko tena mama anachaguanga tena, kuna ile tena ile hapendi tena.
Mhm.
Sasa siku yangu ikinianzia tu sasa mzuri tu kabisa
Mm.
50 ama 100.
Si mbaya. Mm.
50.
Mm.
Waswahili husema kwamba wavuvi wa pweza hupatana pwani. Katika mahojiano yangu na Alex, sahibu wake ambaye anajulikana kama Joshua Wafula anajitokeza na kuwa mhusika. Ni mzao wa magharibi mwa Kenya na ananieleza mengi kumuhusu mwenzake ambaye pia ni jirani yake.
Mi naona hivyo, lakini kusaidiana, hata saa zingine polisi wanamsumbuanga, lakini nawakataza, nawaambia "Ah, achana na yeye.
Mm. Mhm.
Si mtu mbaya." Ndio ikawa ile grupu tulikuwa tunakaa nayo, nikaona si mzuri, nikamwambia tusikae na hao watu, sisi tujitoe kwa hao watu tukae kivyetu, ndio tulikujanga huko.
Mm. Mm.
Mwenyewe ananieleza anakaa mtaa wa Kapsoya, lakini muda mfupi baadaye anafunguka na kunipeleka kwake ni makao mita chache kutoka kwa rafikiye.
Mi nakaa huko, lakini niko na kwangu hapa Kapsoya.
Wapi hapo?
Wafula anajikaza na kutafuta riziki yake kwa upanzi wa kututa miche za miti.
Kama wasemavyo ni kwamba riziki haivuti kwa kamba, riziki mwenyewe utajitafutia na sharti uiname.
Wakati mwingine anamsaidia rafiki wa kufa kupona, lakini swali ambalo wengi wanajiuliza ni je, watakaa hivi hadi lini?
Watu wengi wamekuwa wakiishi katika nyumba za kifahari, lakini leo katika kaunti hii ya Uasin Gishu nimestaajabu za kustaajabu. Maanake hii leo jamaa huyu anaishi katika kibanda hiki hapa ndani, anaishi hapa akilala hapa, kupika ni papa hapa na mengi tu. Nikiripotia Kisengere Nyuma cha Daystar, makala spesheli ya Tembea Tembea Uasin Gishu. Jina la kwangu niite Mfalme Jeff Kirui. Inshallah tupatane sana wakati kama huu siku nyingine Jumamosi. Bye bye.
Napiga moyo konde, ya Rabbi Mola ndo mpaji, matatizo matatizo